Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Kuna posti moja umeweka Instagram mchana kama sikosei.
Yes.
Umemrekodi video Wema anaongea, haina sauti lakini kuna maneno umeandika. Kwa nini umeandika vile kwamba wanadhani umeandikaje? Nimesahau.
Anasema kwa nini Wema amesema kwa nini namkwepa kwepa, nikamwambia Wema nakukwepa kwa sababu unaweza kukuta huyo Wema nayemuona sio huyu, ni fake, kwa sababu nimeambiwa original hana gari, lakini nakuona kwenye gari ambalo ulijipa zawadi siku yako ya birthday. Kikubwa ni kwamba social network watu wasiichukulie serious kama wanavyoichukulia, na ndio maana kuna vitu vinaitwa television, kuna media house ambazo wanaenda kutoa matamko kuhusu jambo. Kwa hiyo kwa sababu watu wanapenda drama za kwenye Instagram, let's us give them what they want, kwa sababu wamezusha Wema kwamba hana gari, oh gari imechukuliwa. Jamani, haiwezekani mtu akafanya uongo mkubwa kiasi hicho. Yaani watu wana drama, lakini drama za Wema ni real dramas. Yaani huwa hajaribu. Yaani katika watu ambao wanafanya drama kwa kupenda kutoka ndani ya moyo, Wema ni mmoja wapo. Kwa hiyo they should not try her. Yaani sio kumjaribu kwa sababu hawezi kufika level anazozifanya. Ndio, it's not kwamba namsupport, lakini ni mtu ambaye naamini akiamua kufanya drama anafanya drama kweli kweli. She doesn't think about kesho itakuwaje. Hao wengine wanaojaribu huwa wanajiuliza kesho itakuwaje. Yeye hana hilo.
Okay.
Yeah.
Wema ile gari hajabadili namba mpaka leo.
Yes.
Haijakamilika usajili au ni vipi?
Nadhani swali muulize kwa sababu yeye ndo alijipa zawadi, sio kama mimi nilimpa zawadi, lakini naamini everything viko sawa, na wanasema kwenye ununuzi wa gari kuna vitu vingi huwa vinakuwepo. Cha kwanza ni muhimu ni kwamba Kasei anaimiliki gari, kwa hiyo mambo mengine huwezi ukajua labda ndo anaenjoy hivi ambavyo mnamuongelea, kwa sababu kama ingekuwa gari na matatizo ingekuwa ishakamatwa imepelekwa TRA, anaendaje kuendelea kuitembelea kama haina usajili au haina vibali? Kwa hiyo maybe anaenjoy, kwa na nyinyi kama mnaendelea kumchokoza basi ataendelea kutembea nayo miaka inayokuja yote bila kuweka namba.
Story ya TANESCO
TANESCO wamefanya nini TANESCO?
ile walienda wakasema kwamba kuna deni sio ya nini, kulikuwa mchezo kwa matokeo, ulikuwa naiba umeme kwa nyumba ya Wema.
Umepita ile nyumba umeona haina umeme?
Wema anaishi pale bado?
Haishi pale, kahamia kwenye nyumba yake nyingine.
Okay.
Yes.
Kwa nini amehama?
Because it was not safe for her. Ilikuwa kila mtu anapafahamu, na unapokuwa mtu maarufu unatakiwa uwe na privacy. Kwa hiyo privacy ya Wema ilikuwa ishaisha. Yaani sometimes kuna vitu vyake vya ndani vilikuwa vinatoka kwa sababu everybody alikuwa na access. Nyumba ambayo sasa ameitafuta kidogo iko nje ya mji na haina ukaribu sana na majirani kama ilivyokuwa pale. Kwa hiyo cha muhimu kilichofanya aondoke ni kwa sababu ya privacy, lakini not because of the dramas ambazo zipo. Yeah.
Amehamia wapi sasa hivi?
Ununio.
Ununio?
Yes. Mbona maswali yako kama vile yana
Basi tumalize poa.
Twende, mimi sina tatizo, lakini amehamia Ununio.
Okay. Nataka nijue tukahamia wapi nikamtembelee labda.
Unaweza ukampigia simu akakuelekeza nyumbani kwake kwenda ukapafahamu.
Tukitoka kama tutaenda wote.
Mimi nyumbani kwake siendi muda siku za kazi. Huwa nakutana naye weekend tunaenda nyumbani. Siku za kazi tunakutana mjini.
Okay. Poa Martin, asante.
Haina noma, poa.
Fresh one.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.